Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu wapenda kheri mnaotusikiliza leo, kijiji gani kimzee?
Kijiji cha Mwe Kusini,
Mwo Kusini, wilaya ya Rufiji.
Rufiji,
Ndugu zangu, hii mnayoiona hapa ni nyumba ya Allah, ni nyumba ya Allah, na huu ni msikiti, na huyu ndio imamu wa msikiti wa maeneo haya.
kitongoji cha Makarafati.
Waislamu mashallah, ndugu zetu, Allah kawabariki, Allah kawajalia, Waislamu ni wengi sana, lakini uwezo wao ni mdogo sana. Wamejitahidi miti, udongo wa mfinyanzi, wamejenga msikiti, lakini kama mnavyoona msikiti huu unabomoka muda wote. Watu wanaswali hapa zuhuri, alasiri, magharibi pamoja na swala ya isha. Ndugu zangu, twendeni ndani mkaone hali ilivyo, ndugu zangu wapenda kheri. Na hii sehemu mnayoiona hapa, hii sehemu maji yakitoka juu huko ya bati ndio anakuja moja kwa moja. Subhanallah, tonye la maji, njoo uone shekhe, tonye la maji hapa hakuna. Sasa fikiria ndugu zangu, hizi swala unazofanya, na leo ni Ijumaa, wanaswali katika mazingira gani na wanapata tabu kiasi gani? Tunazoea sisi kujenga misikiti mijini. Hapa msikiti unajenga tena msikiti, hapa msikiti unajenga tena msikiti. Kuna watu wana shida na misikiti, wana haki ya kuswali wallahi, lakini uwezo wao sio nyumba yao, haujengi nyumba yao, unajenga nyumba ya Allah. Twendeni mkaone ndani inshallah. Ndugu zangu wapenda kheri, hapa ndio ndani. Angalieni mikeka hii. Angalieni mikeka hii ndugu zangu, angalieni palipobomoka sehemu ya msikiti. Muona ndugu zangu, angalieni. Yaani hii sehemu ya msikiti inawezekana mbwa hakaja usiku akawa ni sehemu ya kujifichia. Hakaja wadudu akawa ni sehemu ya kujifichia. Hili ni jambo lipo serious. Hili ni jambo lipo serious, na hili jambo wallahi ni jambo zito ndugu zangu. Hawa mabwana hawana uwezo. Uwezo wangekuwa nao wasingekubali waswali msikiti wa design huu. Kwa nini? Kwa sababu hawana uwezo. Ndugu zangu, tusiangalie sisi misikiti ya mjini, tusiangalie sisi misikiti hali ya kuwa alhamdulillah ipo mingi na waswaliji hakuna. Kuna watu vijijini wanataka misikiti, kuna watu vijijini wanataka visima, kuna watu vijijini wanataka madrasa, kuna watu vijijini wanataka majuzuu na masahafu. Hebu angalieni hali ilivyo. Hapa ndio memba, kwa maana imamu anasimama hapa kuswalisha, ndio memba yenyewe. Angalieni ndugu zangu. Ni mtihani mkubwa, ni mtihani mkubwa sana. Na sehemu hii ndio imamu anasimama kwa kutoa hutuba. Kama leo ni Ijumaa, anasimama hapa imamu anatoa hutuba. Mtihani mkubwa. Hauwezi ukaswali msikiti bila kuwa na dawa ya mbu ya kuchoma, uchome katika msikiti ndio uswali. Hebu fikirieni ndugu zangu. Leo sisi ndugu zangu tumekaa, una pesa zako, una uwezo wako, unaenda kujenga msikiti hali ya kuwa kuna msikiti, unaenda kujenga madrasa hali ya kuwa kuna madrasa. Ndugu zangu, nyie Waislamu, hakika mwenye kufanya kheri mbele ya Allah tabaraka rahmani, Mwenyezi Mungu atamlipa. Ndugu zangu, hebu angalieni sehemu ya kina mama, mtihani mkubwa. Angalieni sehemu ya kina mama. Ndugu zangu, hii ndio sehemu ya kina mama. Mama zetu leo ni Ijumaa, wanakuja kuswali sehemu kama hii, wafanyeje wallahi? Ndugu yangu wewe unaonisikiliza, wafanyeje? Wanaswali katika mazingira kama haya, wanapata tabu katika hali kama hii. Leo unaambiwa ndugu yangu, toa mchango wako, toa sadaka yako, una shida. Angalia, umejichanga, umepata mfuko robo robo, mfuko wa simenti robo. Lengo kubwa ni makusudio, angalau tuwapige pige hivi. Subhanallah, tunashindwa sisi kutengeneza akhera yetu, tunashindwa kutoa michango yetu. Kuna watu wana shida vijijini, kuna watu wana tabu ndugu zangu. Jitahidini, jitahidini kufanya kheri, tusijenge misikiti mijini tu, vijijini tuangalie. Mwenyezi Mungu tabaraka rahmani atawalipa nyie. Mimi nimelala huku, nimeamkia huku, naona shida za huku, naona matatizo ya huku, naona kadhia za huku, naona nipo huku. Leo sisi tumezalia matatizo mtu hapa msikiti, hapa msikiti, hapa msikiti. Kariakoo kuna misikiti mingapi? Ilala kuna misikiti mingapi? Buguruni kuna misikiti mingapi? Angalieni vijijini tunavyopata tabu. Ndugu zangu, Allah atawalipa. Huyu ni imamu wa msikiti. Tujitahidini sisi, tujitahidini kwa uwezo wa Allah. Tujitahidini wewe Muislamu unaonisikiliza, tujitahidini tuwape hata tofali 2000 tu na mifuko ya simenti 50. Hawa wanakijiji wenyewe ni mafundi.
Tukiwapa hivyo tutawapa sapoti, mashallah. Bora wabomoe msikiti mzima, wajenge tu kama boma, ni bora matofali kushinda kuswalia msikiti kama kwanza unazalika Uislamu na pili sio sawa. Ndugu zangu, mimi nimefika ukitaka kufika hapa msikitini tumia namba hii, au una mchango wako tumia namba hii 0699 20 53 42, utafika hapa, au tumia namba ya Voda ima mchango wako itafika kwa imamu wa msikiti au nitakuleta 0768295342. Ndugu zangu, sisi hatuna mengi, Allah tuwalipe kheri. Hali ndio ipo kama hivi ya msikiti. Hakika moyo wangu muumia, lakini insha Allah kwa idhini ya Allah na imani, kuna mmoja wawili wana imani na wanapenda kheri, watafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Shukran, asante mpenda kheri, afwan.